Rais Samia ameeleza hayo katika uzinduzi wa kamati hiyo jijini Dodoma, ambapo ameagiza kusimamia na kuhakikisha ahadi za kuinua haki za kiuchumi kwa jamii hasa wanawake zinatekelezwa vyema na malengo yake yanafikiwa.
Kamati hii ni ya kitaifa yenye wajumbe kutoka sekta mbalimbali kama walivyojulishwa. Kamati hii ni chombo muhimu cha kusimamia na kushauri namna bora ya kuhakikisha ahadi za kuinua haki za uchumi kwa jamii yetu hasa wanawake zinatekelezwa vyema na malengo yake yanafikiwa. Ninatarajia kuwa wataalamu hawa wabobezi waliofanya kamati hii watatoa ushauri utakaonisaidia na kuwezesha Tanzania kuwa kinara katika eneo hili la pili.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameelezea namna ya mpango huo utakavyosaidia kutatua matatizo yanayowakabili wanawake hapa nchini.
Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa ni miongoni mwa mikakati ya kuendeleza utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa wanawake uliofanyika Beijing mwaka 1995. Hivyo basi, uzinduzi wa jukwaa hili utaongeza kasi katika kuhuisha azma ya kufikia malengo ya kizazi chenye usawa, yaani Generation Equality na ile ya Beijing Platform for Action.
Awali, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameahidi kutekeleza mpango huo kikamilifu ili kuleta tija.
Na kuahidi kuwa wizara zetu zitahakikisha zinaratibu na kusimamia utekelezaji wa mpango huo kwa lengo la kuhakikisha ahadi za nchi zinatekelezwa kwa ufanisi, na kwa namna ya pekee tutakuwa wasikivu kwa kamati hii utakayoizindua leo ya kitaifa kuhusu kizazi chenye usawa katika kutafsiri ushauri wao kwa ajili ya kutekeleza ili kuhakikisha tunakwenda pamoja kufikia malengo yanayokusudiwa na matamanio yako Mheshimiwa Rais kwa taifa hili.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.